Ni dakika za mwisho mwisho nchini Tanzania, bendera zikipepea pengine kwa saa 24 tu zijazo, zikiendelea kuwakumbusha wapiga kura kuhusu siku watakayofanya uamuzi, siku ya Jumapili. Mbali na kampeni za mikutano ya hadhara, vyama vya kisiasa vimekuwa pia vikitumia vyombo mbalimbali vya habari kueneza mipango na mikakati yao. Hata hivyo, wajumbe wa mkutano wa nchi za maziwa makuu wamesema baadhi ya vyombo vya habari vya umma havikutoa nafasi sawa kwa vyama vyote kwenye kampeni.
Na unajua pia serikali inafaa iwe tofauti na vyama. Sasa pale ni lazima watu watenganishe vyama na serikali.
Tulitembelea chama cha CUF jana na tukatembelea magereza NCCR jana na tukaweza kuwasiliana na wale viongozi wao na wakatuonyesha hata sheria za uchaguzi ama at least maagano yale yako pale, na kiwaziwazi inaonyesha kwamba kila campaign ama kila chama inafaa kupewa usawa kwa runinga zote za kitaifa hasa. Na kulingana na vile kweli hata si tunaona hapo at least National Election Commission inafaa ifuatilie, kwa maana tunaona kuna zingine zinapewa nafasi zaidi kuliko zingine.
Vyombo vya habari vimekuwa na nafasi kubwa kwenye uchaguzi huu wenye msisimko wa aina yake, lakini swala la kila chama kupata nafasi sawa hasa kwenye vyombo vya umma si jambo la moja kwa moja. Tume ya uchaguzi imesema ilifanya uchunguzi na kubaini kuwepo kwa suala hilo na kudodosa zaidi ili kupatiwa ufafanuzi.
Mimi nafikiri hata kama ni kituo cha umma kuna matangazo ambayo ni ya fedha, maana sasa ile ya kusema kwamba itolewe kama sadaka na nini haiko, mlango na ndio ilikuwa letu sisi kwenye tume kwamba kwa nini kama ni biashara iwe nani, kama ni bila malipo ijulikana kwa wote. Lakini hapa siku za karibuni naona kuna baadhi wengine wanatoa matangazo, chagua sijui nani, chagua nani, chagua nani nani. Kwa hiyo kwa upande wetu tulifanya lile ambalo natarajiwa. Kwa hivyo hawa watazamaji waiangalie katika hali hiyo.
Waangalizi wengi waliofika hapa wameridhishwa na mchakato wa maandalizi ya uchaguzi. Hata hivyo, wengi watatoa tathmini yao kamilifu kuanzia wiki ijayo baada ya shughuli nzima kukamilika.